Yes, watu wangu, mambo vipi? Kama kawaida ni episode D na nimekuja na video ingine moto. So kwa hii video guys, nataka kuwa show strategy ingine wagwan, strategy ingine wazimu, au sio? So hii strategy ni moto kama fire, na hii strategy inataka intermediate, okay? Intermediate traders. Beginners, nyinyi hapa sasa bado na create strategy yenu ya Deriv. Kwanza wale wenye wali request kwa comment section, I am still working on a new strategy on Deriv. So mkuwe wapole, ikimalizika I will post it as soon as possible. Hopefully next week haitaisha. So I'm recording this video on Sunday, tarehe 10, date 10 December. So from date 11 kesho Monday, hiyo wiki yote, hiyo wiki itakuwa imeisha, hiyo strategy itakuwa imemalizika, au sio? Lazima ni backtest mara kadhaa, ni backtest, ni backtest, ni backtest. Strategy huwa haiundwi na siku moja ama siku mbili. Strategy huwa ukiona mtu anakupostia strategy, unajua ame take time yake sana, ime take very long ndio a realize hiyo strategy ina work, na kama bado hai work anafanya some changes kidogo kidogo mpaka i work, mpaka time itakuwa na high win rate, au sio? Yes. So kwa leo naenda kuwafunza na hii nini yetu ya kawaida. So hii strategy kivana ya Deriv wenye mli request nitawapostia as soon as possible. Sawa sawa watu wangu. So msikuwe na wasiwasi, next week haitaisha. So mniombe strategy ivane haraka iwezekanavyo. So leo tunatumia hii yetu ya kawaida tuonyeshe strategy nyingine hapa, mambo beard. So kama unataka kulearn strategy, make sure umewatch video hadi mwisho, na kama hujawahi subscribe kwa hii channel, unafaa uwekwe ndani na ufungwe kama 2 years hivi, juu unafanya makosa mengine kubwa sana, unakataa kulearn kuomoka na huja subscribe mahali unafaa kulearn maneno, au sio? Wagwan, wagwan. So bila kupoteza wakati, let's jump into the video. Boom, karibuni karibuni sana watu wangu. So bila kupoteza wakati, acha niwashow venye this strategy ina work. Hii strategy leo tunatumia tu minor channels na utu tu minor channels, watu wangu, unatafuta hizi channel ndogo ndogo. Nikisema minor channel namaanisha hizi small trends, to small to tiny trends. Unajua leo ni Sunday, by the way, market is very awkward, kupata opportunity ni noma, so lazima ukuwe very careful. So hizi tiny trends, tiny channels ndio zina work vizuri sana weekends, yes, especially on Sunday, Saturday, Sunday. Ukipata market ni mbovu, tafuta tu channel, hazikosagi, hauwezi kosa, they are always there. So ukiangalia hapa market inakuja inacheza hapo, inafika hapo ina bounce, inafika hapo ina bounce, ikifika hapa tena ina bounce, hapo tena ina bounce, tena hapo inaweza bounce, lakini juu imesha bounce mara mingi kuna uwezekano wa kubreak. Sasa tunatumianga tu third touch peke yake sana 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 sana, kwa sababu market the more inafanya hivyo inafika mahali ina break na inapenya. So wacha tuangalie ingine tuone kama tutapata kitu. Hii imetuacha tayari. Kwa hizi minor channels unatafuta kwanza sana sana ile kona tu structure ya ina form highs na lows kama hii. Inakuanga tamu sana. So ile kitu unatafuta unaangalia nini? Unaangalia kwanza kama iko na first touch na second touch, then utegee hapo kwa third touch. Okay, third touch. Anyways, mwenye anataka kulearn strategies, kama wewe ni advanced trader, una feel wewe uko fiti, unajua kuanalyze, but sasa shida ni strategy. Unaweza join mentorship yetu. Strategies tuko nazo mingi hapa, ukiangalia hapa ni nyingi kibao, ukiangalia hapa penya hapa tu hivi zinatokezea, zinatokezea, zinatokezea. Hii ni strategy Hata za Deriv, hii ni ya Deriv combined, hii ni ya OTC, hizi ni za OTC, hii ni ya OTC, hii ni ya Deriv, hii ni ya Deriv, hii ni ya Deriv pia, Deriv, Deriv. Ni kadhaa, ni kadhaa watu wangu, ni kadhaa. Alafu hii ni ya OTC, hii ni mpya niliweka juzi na students wangu wanachambua chambua hapa mbaya sana, wana kill nayo market. Then kwa wale beginners wenye wajui chart patterns, candlestick patterns, yani tuseme tu price action, then una waste time yako. Unafaa kuwa ushaingia huku na ukasoma hizi vitu, okay? Unafaa ukuwa ushaingia huku na ukaanza kusoma hizi vitu, ndio next year tukiingia, mtu wangu, ni kukill market, ni kuwithdraw. Mambo ya kudeposit sasa inafaa kuwa inaisha hii mwaka. So ukivuka mwaka, tafadhali vuka mwaka ukijua unaanza ku withdraw sasa, mambo ya kudeposit iishe, okay? Ukiangalia hapa kuna mambo mingi, candlestick patterns, chart patterns, Unaona tuko na vitu mingi zenye kama wewe ni beginner na hujui hizi vitu, jua uko mbali sana, uko mbali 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 sana na kukuwa profitable na kuanza kuwithdraw. You can see my students wana kill market na hiyo strategy nimeweka hapo mpya, na ndio hiyo manake. So kama wewe una feel bado wewe ni beginner na una blow account sana sana, ama una feel kuna vitu unafanya na uelewi, yani una trade tu lakini kuna vitu mingi una feel hauelewi, bas hii ndio time yako ya kufanya nini? Ya kuingia class. So class, ukitaka kuingia class unapiga hiyo namba iko hapo kwa screen, alafu tunakurusha kwa hii group, alafu tuko na classes from Monday to Friday na ni 2 sessions per day. Okay, na zote ni za jioni, hakuna za mchana. Mchana watu hawapatikani. Okay, so jioni ndio niliona ni time poa, na sasa hii tuko na 1 year since tuanze online mentorship. So far naona tuko vibaya, tumesaidia watu kadhaa, wengine bado wanaendelea kusaidika, na bado kuna pia wengine huwa wana give up. So ina depend na wewe mwenyewe mwenye unakuja ukijua unataka nini. So ukuje uweke bidii, basi utapita tu. So ukiwa na roho nyepesi, tafadhali usikuje. Hii kitu sio watu roho nyepesi, sawa? Kama wewe ni roho ngumu, unaweza take risk, kwa sababu market kwa trading ina involve risk, eh? So ukikuja kuja ukijua hivyo, okay? So sisi kazi yetu ni kukufundisha kwenye market ina work, venye unafaa kuna trade, venye unafaa kuna nini, una manage account yako, vitu mingi zenye tunafaa kukufunza, lakini sasa hizo zingine tunakuachia kwa sababu hapo kwa kukua na nini hapo kukua greedy au kukosa discipline. Hapo sasa unajua hatuwezi kufunza hizo, hizo ni wewe ujiwekee, hizo ni wewe ujiwekee discipline, like una learn from your mistakes, eh? Ukiona makosa umefanya, una feel umekosea mahali ama una feel uelewi mahali, unauliza mwalimu swali na kujibu na wewe unarekebisha. Hivyo ndo mtu serious anafanya, yeah? So ukiingia hapo na ulafi nyingi ati unataka kuomoka na wiki moja, basi wewe ushasota, wewe ushasota kitambo, ushasota kitambo. Wewe kuja ukijua kitu unataka na ukuje ukijua utaweka bidii na ujikaze na pia wewe ukuwe profitable kama wale wengine. Mimi ukikuja class yangu sitakupromise kuomoka na wiki moja ama 1 month ama 2 months. Ile kitu unakuja nikufundishe ni ukuwe profitable. Learn to be profitable. Hivyo tu. Unaanza pole pole, itafika mahali sasa kuomoka itajileta. Pia ina depend na account size. So the more una trade, the more una grow your account, na the more kuomoka inafuata. Lakini ukitaka kuilipua na siku moja, basi usikuje. Lakini ukijua unataka kuanza na, yani to do trading for a living, like hata ukiwithdraw 2,000 kwa siku uko sawa, 3,000, 5,000, 4,000 ama hata 10,000 hivyo uko tu sawa. Lakini wewe unataka kuunda mamita na wiki, usikuje tafadhali. Unaona kuna group mbili, ni ya beginners, alafu kuna ingine hapa Hii ni sasa wale wana withdraw at least wako profitable. Nimegawanya group mara mbili. So hawa ni wale at least tunaona wanatengeneza kakiru. Jika nitapata hizo screenshots sahihi, but nilituma kwa hii group ya. Ziko nilituma screenshots hapa venye wana withdraw, ndio hizi hapa. Unaona ukitoa kadhao mbili kwa siku uko sawa. Kwa hizo zingine. Ukitoa kadhao mbili ama kadhao tatu ama unaona uko tu sawa. Saa zingine siku ikienda vizuri unatoa hapo kadhao 9. Yaani hivyo tu, hivyo sasa ndio unafaa kutrade. Unafaa kutrade. Lakini ukikuja hapa tunataka kuunda mita na siku moja na hata pesa kwa account hauna pesa mingi unataka kufanya. Na pia ujue kwa account hata ukuwe na pesa mingi aje na una skills bado tu utablow. Skills ndio zina matter watu wangu. Anyway, kama uko kwa hii group, link iko hapo kwa Telegram, join hii group. Hii ni group yangu ya, hii ni public group ya Telegram ya kila mtu, iko na 837 subscribers. Lakini hii ingine, hizi zingine ni za beginners. Hizi unalipia ndio uingie. So unaanza hapa grade 1, ukimaliza hapa ndio unarusha huku grade 2. Upambane na wajuaji sasa, au sio? So hivyo ndo kunaendanga watu wangu. So kama unataka kujoin, kulearn vitu zenye una feel haujajua bado, namba iko hapo kwa screen. Feel free, call me anytime. Namba izimangu. Conmen ndo wanazimanga line wakisha call watu. Yaani inakuanga on ever tupie saa ngapi, unless nikuwe busy siwezi shika, lakini ikiwa tu niko sawa, siko busy, nitashika simu yako mwanzo. Call me if you want to learn. Then next year uanze kuchemka, uambie hii mwaka ni yako. Si ile yenye kila mwaka ikivuka unasema next year ni my year, alafu hiyo year yako inaisha tu kama kawaida. Next year is my year, then inaisha tu kiumbwedede. Aje sasa? Make sure hii next year imekuwa your year. Hii tumeongea sana ikatuacha bwana. Sasa tafute zingine haziko sagi zinatokea kila mara. Sawa, so make sure this year imekuwa your year for real. Next year yani kuwe your year. So ifunge vizuri, ifunge na knowledge kadhaa. Skills. Na skills, mambo ya kuajiriwa imeisha. Mama mambo ya kuajiriwa imeisha. Ati babe, mambo ya kuajiriwa imeisha. Buda, mambo ya kuajiriwa imeisha. Unaget? Unaomba uvuke mwaka na useme Mungu, next year ni mwaka wangu, nisaidie nisiwahi blow account, ama hata kama ni kublow ni blow tu kidogo, na hizo zingine nikishika moto hakuna kublow tena. Na hii tunangoja hapa, hii ni first, second, third, hii ni ya nne. So hapa tuna trade na 2 minutes ikitouch. Sasa tuanze na hii. Tuanze na hiyo imekuwa imetouch hiyo trend line. Acha tuone watu wangu vile kutaenda. Hii ni fourth touch, ingine inaenda vizuri, but na prefer that touch inakuanga mzuri. Sasa tuone hiyo itaisha watu wangu. Hii ni channel, unaona ni kadogo kanafuata hiyo channel ama channel, let's say like that. So hiyo ndio tuna time nimeweka na 2 minutes watu wangu. Inaweza ikawa na 1 minute ukitaka, kama unajiamini. But 2 minutes, 3 minutes is the best. So 2 minutes ndio nimeweka nayo, which naona pia inawaka vizuri. Sasa tuone results watu wangu, tumebakisha candle ngapi? Candle moja, candle moja ya red. Alafu tufunge siku. Ah, sorry, tumebakisha trade nyingine. Tuseme trade ngapi? Trade mbili imetosha, ama hata tutaona vile opportunity itakuja, vile opportunities zitakuja. Hata nne si mbaya, but acha tuone. Sitaki ku overtrade. Sitakangi ku overtrade on Sundays ama tuseme tu weekend. Weekend market inakuanga na ubwedede sana, so you must be very very careful. Ukipata tu trade zako tuwili zimeingiana, potea. Sikae hapo tunataka ku overtrade ukifikiria hiyo ni siku tu zingine kama za kawaida. Hiyo siku itakuwa vizuri. Tumebakisha 20 seconds watu wangu, lakini naona dalili ni mbaya. Dalili hapo ni mbaya. 15 seconds.
Tupatie hiyo kimiujiza hiyo. Wewe dalili si poa, sina hopes nayo. Okay, ametupea lakini ilikuwa kidogo hatunyoroshe. Hii ni fourth touch. Why guys? Always trade on that touch sana sana. That touch inaendanga smooth. Hii ni first, second and third. Hii ni fourth. Fourth huwa zinakataa mostly. So tumiange that. Nimeitumia tu juu nilikuwa na feel like hiyo opportunity. So hii ni first, hii ni tena first, second, no, sorry, first, second and third. Si third iliingiana, unaona? Third iliingiana, ikakuja ikapita. Hiyo ilikuwa tu sawa, lakini nilikuwa bado naongelesha. Oh. Hii ni 1 2, sorry, hii ni that, hii ni fourth. Sidanganye market. This is first, second and third. Hii ni fourth. Fourth hiyo ni no matter. I don't want to repeat the same mistake, guys. Even as we do mistakes, maybe, and we learn every day from our mistakes. And the more we learn from our mistakes, the more we become professional kabisa kabisa, yani expert. Itafika mahali sasa hatuambiwi kitu. Sasa nimekuwa pro sana. Itafika mahali sasa, unaona hii ni first, second, third. Na imeenda vizuri tukiwa hapa tu. Let's look for another one. Let's look for another one. Hizo hazikosagi hizi. Haya, hii ingine hapa, umeona haka? Hakuna kaki kitu hapo, unaona? Hii ni first touch, touch. First, second. Sawa, so tuna expect kitu kama hii. Hii ni first, kaform lower low, kakuja kaform lower high, kaform lower low. Sasa hii inakuja form another lower high, tuna expect tuendelee chini. Okay, tuna expect tuendelee wapi? Tuendelee chini. So we will wait for them to hit our zone, boom, then to sell. Okay, then you have to be chap chap. You can see how many opportunities zimetuacha. Okay, you have seen opportunities zimetupotea. Ukiona market iko na hiyo weak, toroka. Hiyo inakuwa inaharibu kila kitu. Hapa kuna channel, make sure you look for channels peke yake, tiny ones, eh? Tiny ones. Si sana but channel tu ka less. Siamini hiyo si channel fiti hiyo. Naona imeenda bwana. 1 2 3 4. Hiyo nilikuwa naogopa imeenda vizuri vizuri sana. So nilikuwa nataka kufanya ile mistake tena. Okay. Tutafute ingine watu wangu, lazima tutapata. Hazikosagi. Hata kuna ingine imeanza hapo mkiona. Enda juu. So ikienda form higher high itajua hii ni second touch. Okay. Yeah. So wacha tuendelee, wacha tuendelee, wacha tuendelee. Okay, hiyo bado inakaa lakini big hiyo. Unaweza itumia bado. Okay. Rudi chini. Unajua huku chini wanafichanga opportunity. That's why wana reduce payouts. Ushajiuliza mbona zenye ziko juu ndo ziko na payout ya juu? Wanajuanga hizi zenye ziko na market mbovu mbovu, tuweke payout ya juu iwa entice. Hizo wa trade tu kwa hizo. Lakini hizo ziko fiti to reduce ndio wasizipate. Make do. Ndio mabruku fikiria. Ukifikiria huku chini unalenga to be payout ni less. Ndio sasa hapo ndio umeingizwa box, umeingizwa kwa sufuria hata sio box. Shit. Sasa ona. Ona hii imeenda vizuri tena. Sasa hizo ni opportunities ngapi zimetuacha watu wangu? What is this? This is 1 2 3. This tulikuwa tuweke trade up. Now I will wait for it. I will wait for opportunities mpaka zini. Nikipata tu setup, I don't, inafaa ukuwe teke teke. Haya, we have another one here. We have another one here guys, but hii nayo iko far. Hii opportunity imetuacha. Iko mbali. Why?
Why now? Nice channel for me. Sasa hizo opportunity sasa nitoe hizi vitu hapa ziende huko chini. Guys. Ah, good, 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 good. Guys, you have seen the way opportunities zimetupita. Na zinaenda tu vizuri. Nilikuwa na expect. Alafu zikuache hivyo, alafu kutane na ile sasa inakufinya. Hey, inaudhingi mtu wangu. Let's wait for this one. Naona tukipotea potea. Potea potea hii kitu. Aya, there we go. Tukue ready, tukue ready, tukue ready. This is the first touch, second touch, na ngoja third touch, okay? Yeah, third touch from the, let me show you. Unajua kuna mtu anauliza na ile is lower low, lower high, lower low, lower high. So hii hata kama unasema ni that touch imekuja kuform o o o o o o o o. Hiyo kitu inakuja, hiyo kitu inakuwa kwanza nitoe hii kitu kwanza, delete hizi. Boom. Haya, so there it comes, there it comes, there it comes. Ikitouch tu hivi una sell watu wangu. Okay, the next candle itaguza kweli. Haya, mimi nimeweka kwa sawa tu, kwa sawa tu. Let's wait for the results, guys. This is the third touch. Let's see how it goes. Hii ndio imekuja. Sasa niongeze trade moja ndio tufunge sasa. Tufunge. Okay. Opportunities zimeniacha karibu zote. So hiyo nikitafuta ingine. Yeah, then also there is a zone here, you see. Ni ina retest alafu ishuke. Let me do it for you. That zone, yeah, this one. Inaweza izuia kupanda. So that one is a sure bet, guys. Okay. Cha retest. So that's supposed to drop. Imefunga na rejection. That's iko na hopes sasa. Na hopes. Kuna hopes watu wangu. Iko kwa hiyo zone, mshindwa kupita. Guys, are you seeing this zone? Let me expand it. Let me expand it. Ndio hiyo watu wangu. Let's see if itapenya. Nashindwa kuipita because of this rejections here. So it's a zone. Lakini ikipita, ikibreak juu, we are dead. Woo! Sasa tuone ikifungia hapo juu, we are dead. If it closes outside this zone, then kuwin hapo itakuwa 50-50. Let's pray it closes inside. There we go. 10 seconds, guys. 3, 2, 1. Imefungia nje. We are dead. We are done, guys. The first one is gone. The first one is gone. Ipe itaenda. See? Opportunities zimetuacha, zimetuacha, alafu tunagongwa na hii. Okay, no problem. Haya, tafuta ingine. That is normal. Tafuta ingine, tafuta ingine. There is another one here, guys. There is another one here. Sasa nimechemka. Sasa nimechemka sasa. Always expect such, guys. Sasa nimechemka, iko mbali. Iko mbali. Iko mbali. Hiyo hakuna flat. Kwenye tumeona ni USD ARS, ARS, ARS. Wapi hiyo ARS hiyo? Wapi upumbavu ya mtu hiyo? Ndio hii hapa. Hiyo imebreak hiyo. Hiyo imeamua kuenda, hiyo haina comeback. Nyingine hapo watu wangu. Nyingine hapa ya, hii itatupea. Hii itatupea hii. Hii itatupea.
Hii itatupea. Ai, iko hapo. Haya, twende sasa. Twende. Hii ni touch gani? 1, 2. Oh, imeform lower low, slower than the previous. Imetouch hiyo nini kweli? Ah, kwani kunaendaje? Nimeweka trade na hajiweki. Kama nilikuwa nimefinya zangu. Ah, buda. You want to kill me. Sasa tumalize na hii watu wangu, nimeweka $200. $200. Kuna one win, one loss, eh? The trade was supposed to be here. Nilifinya button nikakataa kujiwekelea, sijui mbona. Alafu ikuje jiwekelee baadaye. Uwe tayari. Wataniumiza. Wataniumiza. Ya hawezi nigonga hata na dawa. Kitu sababu tunajua. Alafu mimi ni hard sana nigonge trade mbili zikifuatana. Wallahi. Ati mbili zikifuatana? Sijawahi. Ni hard. Si sema sijawahi but ni hard, ni hard, ni hard, ni hard. Very hard. Very hard. So hii sidhani. Na sioni. Ado hapo ampenyi. Hapo ampenyi. So guys, tuko na hii candlestick peke yake, which I'm sure itafunga na rejection ama red. Ama red. Hapo upenyi. Hapo upenyi baba. Upenyi. Still have more seconds guys. 20 ni mingi sana. Unajua ikifika 20 watu washaanza kutetemeka. Te, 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 te. Mingi. Ikifikanga 10 hapo ndio mimi naweza shtuka. So 10 ndio hiyo imetupata ndani. Hii itaingia. Ya kwanza imeingia. Oh, za kwanza mbili zenye tuliweka. Then we have boom. Tumegonga thou plus. Tumegonga thou plus. Now imeingia. Hiyo ilikuwa ya mwisho watu wangu. Kama tuongeze moja. Kierere. Acha tuone, acha tuone, acha tuone. Hey. Opportunities zimetupita nyingi sana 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 sana. Let me see, let me see, let me see. Yeah. Kuna kitu hapa guys. There is something to do. You see this one? First touch and second touch. First touch, second touch. So hapa tutangoja tu. Kuna kitu hapo hapa na hapo, but when ukiwa na uptrend au angaliagi resistance sana, you focus na support. Kwa hiyo niko mbali NZD CHF, NZD CHF, NZD CHF. Haya, twende twende. Sasa hii nakuwa makini kwa sababu hii kugongwa trades mbili, trades mbili nikigonga. Ah, another one guys, another one. Hii naye ni tamu mtu wangu. Hii good, perfect one. First touch and the second touch. Sasa tuko kwa third touch watu wangu. This one, this one. Si hata tuko kwa retest area, so tuko safe, tuko safe. So let's wait for it to touch. Alafu iturn hapo bila kutouch. Genge ndio. Unajua inaweza decide ku turn ya hiyo retest area. This one, you see? This zone baba. So look at this one. Angalia.
Acha tungoje. Maybe wanaweza rudi. Let's wait, let's wait. Maybe they can come back. Ndio nimechora vizuri kabisa. Sasa hii ni umbwedede gani? NZD card. Opportunities zinatutupa. Zinatuacha. Hii ni NZD what? Nimesahau kuisave watu wangu. Ni NZD what? Nikumbusheni bwana. Oh. Sorry. Okay. NZD, NZD. Sawa, kitu ilikuwa ndani. Kitu hii. Sio hiyo. Tutaipata tu. Tutaiwahi tu. Tukimalizana nayo na inaanza kuform ingine by the way. There is another one here. Sasa kubwa. Nayo kuna ndogo na kubwa. Na this one ni kubwa. Ona hii ni kubwa lakini sitaki. Nataka tu ndogo ndogo. Sawa sawa. Hiyo fourth touch wa line ilienda kimadharau. Unaweza unanidharau mimi. Yaani kushumi hata do. Kachia. Aya. Haina shida tu place moja. Hiyo kitu iko wapi niipate? Oh. Ina imerudi karitest, sasa inarudi juu. Hapana. Bas, kuna ingine hapo watu wangu. Hii ni fourth touch. Hiyo ni za fourth touch my guys. Hiyo ni za fourth touch. 1 2 3 ni nne. This one can kwanza na hii double top. Hii inaweza tupita hapo ni kama December ishafika mtu wangu. I mean Januari. Pita ni kama Januari ishafika 2024 mtu wangu. Tangu kuvuka mwaka na hiyo uchungu. Ai. Never, never. Tafuta sure bet ingine. Ile ilikuwa sure bet but I can't remember ilikuwa inajiita ama ni one by one. Ama ni NZD what? NZD watu wangu, watu wangu, watu wangu, hiyo kitu ndio. Hapana, mimi ile kubwa na sitaki. Sitaki kubwa, hata ikienda vizuri acha iende. Tiny ones only. Tiny ones only. Tiny ones. Hapa ingine ishaanza kuform lakini siko bado. Something here guys. Something here. Nishatumia. There's a small consolidation here lakini naona already kuna that touch. Sasa tutumie four touch. Tumia ya nne watu wangu. Ni uptrend na tuko safe bado. Tumieni tu fourth touch tu tuondokee hii story. Tumieni fourth touch tuondokee hii story. Kuja. Hapa naweka so 100. Boom. Haya, come, come, I'm waiting for you. I'm waiting for you. Tu, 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 tu. Ja. Ah, nilikuwa sure na ingekonga hapa ingeruka vibaya sana. Hii consolidation ni tamu sana. Inacheza both sides, up down, up down, up down. Yani mark USD BDT, USD BDT. Alafu ile nyingine tulipata inaweza kuwa ilifika USD BDT. So is that BDT man? Haya, tafuta ingine. Tulimalizana nayo. Tulimalizana. Ilikuwa hii.
Think ilikuwa hii watu wangu. We were supposed to trade on this one. Iko imark. Okay. Check, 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 check wadau, check wadau. Yaani washo mbona nimeisunda? Yaani washo mbona nimeiweka? I've seen something here. Unaona hapa? Yo, you see? That one. Seen something what? Tiny channel, guys. Hivyo. Unaona? This one ni trade yetu ya mwisho, alafu tuondoke, au sio? Yeah, so guys, this one is the first touch, second touch, and the third touch. Okay. Lakini oh, hii tumeacha wiki nje. Never leave a week outside. Touch it. You touch it. We were supposed to place a trade here, but we are still okay there. Tuko hapo fiti. Kutufi fiti. So tumalize hiyo trade, tuongeze pesa juu ya hiyo dhao, alafu tuondoke. Hizo ni 4 trades, eh? 3 wins, 1 loss. Loss ni kawaida, lakini una minimize japo loss nyingi. Ukisema hapo loss ni kawaida na account haigrow. Sawa? Yes. Hapo tuko safe, hata ya kurudi. Noma, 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 noma. So 10 seconds ikifika, mimi najuanga tu imeingia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boom. Boom. Ongeza tu. So guys, naona tuachie hapo. So backtest this strategy on demo first before you shift to a live account. So backtest, backtest, ukiona inaingiana, win rate iko juu, like mostly una win, kugongwa ni kidogo, then ingia sasa live. Ukigongwa usijam ama uone ni kama strategy haiwork. Kugongwa ni kawaida, hata mimi unaona saa zingine nagongwa, but wins na make sure ni mingi, si ndio? Yes, so pia wewe trade hivyo, make sure umegongwa kidogo, wins zikuwe mingi na u end up in profit. Siku ikienda vibaya ukaona umegongwa mbili zimefuatana, achana nayo, wachia hapo. Maybe siku sio yako, ama maybe market haijajipa, haiko tayari, ama market haiko fiti. So unachapa next day, unaraukia next day, unajaribu. Ama saa zingine unaweza amka asubuhi ukute market bado haijaamua vile inafaa, ama bado iko fiti, then unaona unakaa mbali, unangojea masaa ingine, unakuja unachapa chapa, basi una win rate iko sawa, unaona trade. Okay, yeah. So guys, thanks for watching this video to the end. Na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. Na vile nimekushow, kama unataka kujoin mentorship, learn price action. Mwenye hajui price action ni nini, ni venye tunafanya sasa. Tuna trade tukiangalia venye price ina behave, okay? Inakusaidia kupredict the next move of the market. Yani unajua venye market ita move next, ile move market ita take next, unajua. So ile unasemaga gambling hawezi jua kitu fulani ita happen, lakini hapa tunajuaga, lakini saa zingine inakataa, inakataa hata ukiwa sawa, hata ukiwa right aje, saa zingine inakataa. So una make sure tu una minimize loss, ukirisk kidogo kidogo, si risk kila kitu kwa account yako yenye ukigongwa trade loss moja una account yako ina blow z z z z z. So guys, hivyo ndo kuko, namba iko hapo kwa screen, unaweza call anytime join class, na pia wewe learn to trade kama pro, au sio? Let's meet in the next video.